Congo imepata uhuru mwaka gani?
Mwaka 1060.
MARECHAL TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mlezi Kasai Mlezi.
Safi kabisa. Kwenye mwili wako ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi kuliko kingine?
Kwenye mwili wangu kitu ambacho nakipenda zaidi kuliko kingine ni afya.
Kuliko kingine. Unasemaje?
Afya.
Kweli?
Ndio.
Unahisi afya inatokea na nini?
Afya inatokea na mazingira kwanza, ambayo mimi mwenyewe najitengenezea.
Mazingira. Ndio.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo sitaki kuvifanya kwa sababu vipo nje.
Yes.
Vinaweza vikaniletea matatizo katika afya.
Ndio. Kati ya nywele na ndevu ni kitu gani ambacho kikitoka unaweza ukamind zaidi?
Yaani mimi vyote vinaweza nikatoa, nywele, ndevu.
Yaani ndio hivyo, yani
Lakini siwezi nikatoa hii hapa.
Hiyo ya hapo chini.
Ya, hii ndio siwezi nikatoa.
Safi kabisa. Umeoa?
Ya, nina mke.
Ni kitu gani ambacho mwaka jana ulitamani kukifanya kwa mke wako lakini hukufanikiwa kukifanya?
Tokea mwaka jana kitu ambacho nilikitaka kukifanya kwa mke wangu ni kumpatia zawadi ya happy birthday yake, lakini nilikosa nafasi.
Ndio. Unahisi uliferi wapi?
Kipindi hicho nilifeli kwa sababu kidogo nilikuwa sina mazingira thabiti ya kuweza kusema kwamba naweza nikapata hela kwa uharaka ili kumletea kitu ya kama ni vile zawadi ya kumfurahisha mke wangu.
Mke wako anapenda nini sasa?
Mke wangu ambacho anakipenda sasa, kwanza ananipenda mimi.
Ndio.
Uwepo wangu, yani karibu yake, ndio kitu ambacho anakipenda.
Kitu kingine ambacho ni cha ziada ambacho anachokipenda, ambacho anapenda sana, huwa unamletea?
Ni furaha.
Furaha. Safi kabisa. Mwaka huu sasa ni kitu gani ambacho unategemea kukifanya kwenye maisha yako ili ukifocus unaweza ukakifanya ambacho unaamini kinaweza kikakufanya wewe ukawa umepiga hatua?
Ya, kitu ambacho mimi nakifikiria kukifanya ili niweze kupiga hatua ni kufocus katika kazi zangu. Niweze kuachana na baadhi ya vitu ambavyo kidogo havipo kwenye mpangilio wangu. Ya, kama kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya mwaka huo ambavyo niliona vilikuwepo vinanichukulia muda sana kuliko yani katika kazi zangu nikashindwa kufocus, yani ni bora niachane navyo. Sasa hivi nataka nifanye kila ambacho naona kipo sahihi na kinaweza kikanipigia hatua mbele.
Ndio.
Ya.
Kwenye mwili wako ni kitu gani ambacho unahisi umejaliwa wengine hawana?
Ya, mimi katika mwili wangu kitu ambacho nahisi nimejaliwa wengine hawana.
Ndio.
Ya, mimi nimetofautiana na mwanamke kwa sababu mimi nina ndevu.
Lakini kuna wanawake ambao wana ndevu black.
Ile ni bahati katika ukoo au katika mila zingine wanasemaga ndevu za mwanamke ni bahati.
Safi kabisa. Unaishi zoni gani?
Mimi naishi zone ya 4.
Zoni ya 4. Okay, tukiwa tunamalizia hapa kidogo, sio? Congo imepata uhuru mwaka gani?
Congo imepata uhuru mwaka wa 1960.
Unasemaje?
Mwaka 1060.
Una uhakika?
1960.
Guys, Bana, huyu anaitwa Mlezi, ni jamaa yangu, tulikuwa tunajaribu kufahamiana.
Miaka 60 huko.
Umeona eh? Kwa hiyo kama kuna kitu chochote ambacho umekipenda kwetu, drop hapo kwenye comment kumetisha zaidi. Bana, naitwa Kamanda. Hii ni MARECHAL TV, habari ya mjini. Tunapenda sana. Nyuma ya kamera anaitwa Chado, ndo amesababisha inakuwa ni unyama zaidi. Bana, hii sema ciao ciao.
MARECHAL TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.